Basi wapendwa, nitakwenda kuchora na kukata mshono kama mnavyoona kwenye picha. Hichi ni kitambaa ambacho nimekunja mara 4. Sijaachia sehemu ya zipu namna hiyo, lakini nitakata kama nguo inavyokatwa ya sehemu ya zipu. Nimekunja upana huu upo 16 kama nilivyopima. Nitasawazisha vizuri namna hii. Kulinganisha. Nitachukua vipimo vyangu kwenye huu mstari ambao niko na uchora hapa, na nitakwenda kupima shingo yenye upana wa inchi 3. Nitashusha inchi 1 kwanza, hapo nitatengeneza kiduara cha shingo. Bega ni 15, ukigawa kwa 2 ni 7.5, na nusu ya kushonea nitapima kwenye 8. Kisha nitashusha nusu inchi, nitaiunganisha kuja sehemu ya shingo. Nitapima kwa hapa ambao ni inchi 8, nitanyosha hivyo. Lakini kule bega nilipima 8, kwa hiyo kwa hapa inapoishia pia nitapima 8 ili niweze kuonyesha mstari vizuri namna hiyo. Baada hapo nitapima kutoka begani kuja sehemu ya tumbo ambapo ni kwenye 16, nitaweka alama. Nitapima kuja kwenye hips ambapo ni kwenye 24, nitaweka alama. Kisha nitakwenda kupima kifua ni 34, ukigawa kwa 4 unapata 8.5. Nitaweka alama, kisha nitaongeza inchi 2 za ziada na nusu inchi ya kushonea. Nitakuja sehemu ya tumbo na 28, ukigawa kwa 4 ni 7. Nitaongeza 2 za ziada na nusu inchi ya kushonea. Nitaunganisha kutoka kifua hadi tumbo. Nitakuja hips na 44, ukigawa kwa 4 unapata 11. Nitaongeza 2 za ziada na nusu inchi ya kushonea. Kisha nitaunganisha, lakini kwa sababu nitakwenda kuweka plastiki, sehemu ya tumbo sitoingia ndani kwa sababu nitaweka plastiki. Kwa hiyo nitatoka tu sehemu ya kifua kuja mpaka kwenye hips, na baada ya hapo nitakwenda kukata kwanza ili niweze kusogeza kitambaa changu. Kabla sijakata nitakwenda kuichonga kwa hapa, nitachonga kwapa yangu vizuri namna hiyo. Nitasogeza kitambaa changu kwa juu namna hiyo ili niweze kupima urefu mzima, na urefu mzima wa gauni yetu hii ni 55, na tulipoishia kwenye hips ni kwenye 24. Kwa nitakwenda kuweka tepi yangu kwenye 24, nitapima mpaka 55, nitaongeza na inchi 2 za kushonea, itakuwa kwenye 57, nitaweka alama. Kwa hiyo upana ulipoishia kwenye hips umeishia hapa, nitashuka nao mpaka chini, kisha nitaendelea kukata. Basi baada ya kukata wapendwa, tutakwenda kuvichukua vipande vyetu ambavyo kiko cha mbele na cha nyuma. Hiki ni cha nyuma hapa. Kwa hiyo utageuzia shingo kama kawaida, halafu tutaweka alama sehemu ya tumbo, tutanyosha mstari ambao umenyooka. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuonyosha, halafu nitakwenda kupima mistari ya nusu inchi nusu inchi kupanda juu mpaka chini ya ziwa, ambapo hizo nusu inchi ndipo nitakapopitisha uzi wangu ambao ni uzi wa plastiki. Kwa hiyo nitajaza bobini plastiki alafu juu uzi wa kawaida. Kwa hiyo nitaanzia hapo katikati kuchora nusu inchi kupanda juu, ambapo nitaweka mistari 6. Kama hivyo unavyoona niko naichora. Kwa hiyo baada ya kuchora nitakwenda kushona kama nilivyowaambia kwa uzi wa plastiki, na baada ya hapo tutaendelea na vipande vya mbele, ambapo hiki ni kipande chetu cha kwanza cha mbele. Nitakiweka namna hii. Na hiki ni kipande chetu cha mbele cha pili, nitakiweka kwa juu namna hiyo. Lakini pia nitakwenda kupima shingo, nitaishusha kama inchi 6, alafu nitakwenda kutengeneza V ya inchi 6. Lakini pia huku pembeni tulipaswa tuachie kama inchi 1 kwa ajili ya kuja kuunganisha huku.
Lakini kwa sababu tumeshakata sio mbaya, mimi nitashonea robo inchi. Kwa hiyo nitaitengeneza shingo yangu ambayo ni shingo ya V. Alafu nitaikata hii shingo namna hiyo. Baada ya hapo hivi vipande vyangu viwili vitakuwa namna hii. Kwa hiyo nitageuzia sehemu ya shingo. Baada ya hapo nitaunganisha hapa katikati. Kwa nikishapaunga nitahakikisha huku chini naachia sehemu ya mpasuo. Kwa hiyo huku chini nitapima, nitakipanga kwanza vizuri, kisha nitakwenda kupima kutoka chini, nitapanda inchi 20. Kwa hiyo hapo inapoishia 20 ndipo mpasuo wangu utaanzia. Basi tukiwa tayari tumeshaunganisha katikati, nitakipanga ili kionekane kama kimeunganishwa namna hiyo. Tutarudi katikati kama ambavyo tulifanya kipande cha nyuma. Kwa hiyo nitaangalia sehemu ya tumbo, nitaweka alama. Kwa hiyo nitaanzia sehemu ya tumbo kuchora mistari yangu kupanda juu. Nitachora pia mistari 6 ambayo nitakuwa nachanisha nusu inchi, nusu inchi. Napanda juu kwa sababu lengo nataka niishie chini ya ziwa. Nikishuka chini kidogo ujue chini ya ziwa tayari nimeshafika. Basi nikiwa tayari nimeshashona lastiki, nitakwenda kuunga na kipande cha nyuma. Nitaviunganisha huku sehemu na pembeni na juu, kisha nitapima kwa hapa. Hapa niko nina 10. Kwa hiyo nitakwenda kukata mikono. Kwa hiyo nimekunja kitambaa changu nusu duara sura ya 180. Nitakwenda kupima kutoka huku chini urefu wa 15. Kumbuka ni ngazi tatu. 15 ninapoishia nitaweka alama, kisha nitatengeneza kama mkono wa shati tu kwa juu. Najua mkono wa shati hakuna shida, tumeshajifunza. Baada ya hapo nitakwenda kuzungusha duara. Hapo nimehakikisha kama kwapa linatosha. Nitazungusha duara huku chini ambapo kutoka kwenye kona mpaka huku chini ni 28. Kwa hiyo nitaizungusha mpaka mwisho. Nitazungusha kote kisha nitakwenda kukata. Basi baada ya kukata hiki cha kwanza, tutakiangalia kwa huku pembeni hatukupima. Tutakiangalia huku kina 23. Kwa kama kina 23, cha pili tunaweza kukaweka kwenye 15 na cha tatu tukaweka kwenye inchi 8. Kwa hiyo unaweza ukapanga mwenyewe unavyotaka. Nitakwenda kukunja kingine hapa, nitakwenda kutoa hapa kipande kingine ili kusave kitambaa. Kwa hiyo nitakwenda kwanza kutengeneza duara kule kinakoishia kwa sababu sijajua kama kitatoshea. Nitatengeneza duara kote, alafu nikishamaliza kutengeneza duara nitakichukua kile kipande cha kwanza ambacho ni kirefu nitakiweka juu ili niweze kutoa kopi sehemu ya kwapa kwa juu, kisha nitakata. Kwa hiyo hiki tutakwenda kwa keki urefu, tulisema urefu ni inchi 8 cha juu kabisa. Kwa hiyo nitaweka kwenye 10, mbili zitakuwa za kushonea, kisha nitatengeneza duara na nitakata pia chini. Basi baada hapo tutakwenda kukata kingine kile cha katikati, nitaweka kwanza kopi kuweza kupima hapa kitosha. Nitachukua sehemu upande mwingine nitakwenda kukunja vile vile sambusa, alafu nitakichukua kipande ambacho ni kirefu nitatoa kopi kwa juu ambayo ni sehemu ya kwapa. Baada ya kutoa kopi kipande cha juu ambayo ni sehemu ya kwapa namna hiyo, nitakwenda kupima urefu ambao litakuwa 15, nitaongeza na kushonea itakuwa kama kwenye 16 hivi. Inapoishia ni hapa. Kisha nitatengeneza duara kwa chini, na baada ya kutengeneza ile duara nitakwenda kukata. Baada ya kukata mikono yetu hii ambazo ni ngazi tatu, utaunga pembeni kila mkono, kila kipande utakiunga pembeni, na cha tatu ambacho ni kirefu utakiunga pembeni, na baada ya kuunga pembeni utageuza nje. Hapa ni kwa nje, ngoja nikigeuze hapo, tunashumu kimeshaungwa pembeni. Nitachukua cha pili ambacho ni ngazi ya pili, nitakwenda pia kuigeuza nje ambapo ikiwa tayari imeshaungwa.
Na ya tatu pia nitaichukua nitaigeuza kwa nje na yenyewe pia ikiwa tayari imeshaungwa. Kwa hiyo vikiwa vimeshaungwa utavishona sasa kwa huko juu, utavishona kwa juu pamoja duara utavizungusha, na baada ya hapo utapachika kwenye gauni. Kumbuka huu ni mkono mmoja na mwingine unatakiwa utoe kopi. Twende part 2 jinsi ya kushona.